Uongozi katika familia ni kwa sababu mambo yakiharibika kwenye familia, tafiti zimeonyesha kwamba mambo yakiharibika kwenye familia, hata kwenye jamii yanaharibika. Hello? Hata kanisani yanafanya nini? Yanaharibika. Hata kwenye biashara yanafanya nini? Yanaharibika. Kila mahali yanaharibika. Na kwa sababu hiyo tukitengeneza mambo yetu katika familia, tukiwa na uongozi imara katika familia, tukafanya mambo yetu kwa mafanikio katika familia zetu, tuna uhakika kwamba hata jamii itakuwa na amani, hata kanisa litafanikiwa katika mambo yake, hata taifa litafanikiwa na Mungu atatukuzwa. Sasa baadhi ya majukumu ambayo hutekelezwa katika familia zetu ni haya yafuatayo. Jukumu la kwanza ambalo hutekelezwa katika familia zetu ni upatikanaji wa mahitaji. Upatikanaji wa nini? Wa mahitaji. Na kwa sababu hiyo wale wote wanaoiunda familia wanapaswa kufahamu wana nafasi gani katika kuhakikisha kwamba mahitaji yanapatikana. Hello? Wale wote wanaoiunda familia wanapaswa kujua kwamba wana nafasi gani katika kuhakikisha kwamba mahitaji ya familia yanapatikana. Na baadhi ya mahitaji ya familia ni nyumba. Nyumba. Nyumba ni hitaji la muhimu sana katika familia. Hitaji lingine la muhimu katika familia ni chakula. Hitaji lingine la muhimu katika familia ni mavazi. Hitaji lingine la muhimu sana katika familia ni matibabu. Hitaji lingine la muhimu sana katika familia ni elimu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa mfano nyumba. Tunapohitaji kuwa na nyumba ya familia, tunapaswa kuhakikisha kwamba tunakuwa na nyumba mahali ambapo familia yetu itakuwa salama. Hello? Tunapaswa kuhakikisha kwamba tunakuwa na nyumba mahali ambapo familia yetu itakuwa salama. Hatupaswi kuwa na nyumba katika maeneo yenye msongamano mkubwa sana. Mahali penye msongamano mkubwa sana, wengine wanaita uswahilini. Maeneo ya namna hiyo sio salama sana kwa ajili ya familia, kwa sababu katika maeneo hayo unakuwa na waalimu wengi kwa ajili ya familia yako. Hello? Watu wakipita, unajua hata njia ziko karibu na madirisha yako. Kuna wakati watu wanapita kwenye mlango wako. Mtu akitukana, watoto wako wanasikia matusi. Wanaanza kujifunza mambo ya Misri yanaanza kuingia katika familia yako. Lakini kama ungetafuta nyumba katika eneo ambalo linaweza likahakikisha ulinzi na usalama kwa familia yako, una uhakika kwamba watoto wako watakuwa salama. Lakini sio hilo tu, wakati mwingine mke anaweza akawa anahitaji, anataka akae kwenye chumba ambacho ni self-contained. Hello? Mume akaenda kutafuta chumba ambacho sio self-contained. Kwa hiyo ni vizuri wote wahusishwe katika kufanya maamuzi kwamba ni nyumba ya aina gani inayohitajika. Ni nyumba ya chumba kimoja, ni nyumba ya vyumba viwili, ni nyumba ya vyumba vitatu. Kuna wakati amani inaweza ikatoweka katika familia kwa sababu ya aina ya nyumba mnayokaa. Mmoja hana amani akiwa katika hiyo nyumba. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba munatafuta nyumba, munakuwa na maridhiano, makubaliano mnapoamua kwamba ni wapi mnaishi kama familia. Ni vizuri kuhakikisha kwamba mnafahamu kwamba chakula kinapatikana wapi, chakula kinapatikanaje, na ni chakula gani. Ni vizuri kuhakikisha kwamba masuala ya mavazi yanawekwa vizuri. Uwezo wa familia ni upi? Hello? Uwezo wa familia ni upi? Na huo uwezo, je, unatosheleza kila mtu kuvaa kila siku nguo mpya, ama Tukubali kuvaa nguo mpya kila mwaka, ama tukubali kuvaa nguo mpya kila miezi 5 na kadhalika. Kwa hiyo mnakaa kama familia na familia zinazofahamu zinakwenda wapi ni zile ambazo zinakuwa na vikao vya pamoja. Ni zile ambazo zinakuwa na vikao vya pamoja. Mahitaji kama matibabu, anapougua mtu, halo, anapougua mtu, familia inapaswa kujua. Hata yule mtoto mdogo kabisa kuna kitu anachoweza akafanya kwa ajili ya ustawi wa hiyo familia. Kwa mfano, miaka kadhaa iliyopita, na ni zaidi ya miaka 20 iliyopita, nilikuwa kijana mdogo mdogo kabisa. Na yupo ndugu yetu mmoja aliyeumwa, na alipoumwa kwa kweli aliumwa kiasi ambapo kila mtu alishindwa kuelewa ni nini kinachoweza kikafanyika kwa ajili ya kumsaidia. Na mimi nikiwa kijana mdogo tu, bibi akawa na huzuni. Nikamuuliza bibi shida ni nini? Akaniambia nimejaribu kutafuta dawa kwa ajili ya kumtibu ndugu yako, lakini sijapata. Nikamwambia bibi ngoja nikalete dawa. Nikalete nini? Nikalete dawa. Nikaenda kuna jani nikachuma, nikaleta, nikamwambia hii hapa dawa, mpe. Akapewa dawa akapona. Bibi akaenda akauliza kwa watu huko, akauliza dawa ya kitu fulani ni nini? Wakampatia ile ile dawa. Sasa bibi akaniuliza ile dawa ni nani alikupatia? Nikamwambia hata mimi nilikuwa sijui, lakini nilisukumwa kwenda kuileta kwa ajili ya kumsaidia ndugu yule. Kwa hiyo kwa sababu ya udogo wangu, bibi angeliweza akasema kwamba huyu hawezi akasaidia kitu. Halo? Lakini kwa sababu aliniambia na kunishirikisha, niliweza kuleta kile ambacho hata mimi sikujua kwamba ni dawa, lakini kwa imani kilifanyika kuwa dawa, na kumbe kilikuwa ni dawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikajiuliza, hivi ni kwa nini nilileta lile jani ambalo ni dawa wakati ambao nilikuwa silifahamu? Nikagundua kwamba tunapowashirikisha hata wale walio wadogo katika familia zetu mambo, tunakuwa tunawasaidia. Kuna wakati watoto hawajulishwi habari za kuwepo kwa mgonjwa kwenye familia, watu wakidhani kwamba hakuna wanachoweza wakafanya. Ukweli ni kwamba hata kama hataweza kufanya kitu chochote, lakini inamsaidia kuwa kiongozi. Hello? Mtoto akijua wagonjwa wanapitia changamoto gani, wanapitia magumu gani, wanapitia shida gani, inamsaidia kuwa kiongozi, inampa uzoefu, inampa uimara utakaomsaidia sio kwa ajili ya maisha haya tu, lakini kwa ajili ya umilele. Tuwaambie watoto ukweli. Tuwaambie watoto ukweli, maana ukweli utawasaidia na utawaweka huru. Kwa hiyo ni vizuri kama familia tuhakikishe kwamba tunalitazama hili jambo kwa umuhimu wake. Swala la upatikanaji wa mahitaji ni jambo la muhimu la msingi, na kama nilivyoorodhesha hayo mahitaji kwamba miongoni mwa mahitaji tuliyo nayo katika familia ni nyumba, chakula, mavazi, matibabu, elimu. Watoto washirikishwe katika mambo ya elimu, watu wazima washirikishwe katika mambo ya elimu, kila mwanafamilia ashirikishwe katika mambo ya elimu. Kila mwanafamilia ashirikishwe katika mambo ya elimu. Kila mwanafamilia ashirikishwe na ijulikane kwamba anafanya nini. Ijulikane kwamba anafanya nini. Wakati mwingine kuna mwanafamilia amekufa, watu wakalia sana. Usidhani kwamba ni kwa sababu walimmisi, ni kwa sababu walimpenda sana. Wakati mwingine sio kwa sababu walimpenda sana. Wakati mwingine ni kwa sababu wanafikiria, halo? Wakati mwingine ni kwa sababu wanafikiria hivi kile chakula alikuwa anapata wapi? Maana mwanaume mwenyewe alikuwa ulikuwa ukimuuliza unapata wapi chakula, anasema mimi ni Mission Town bwana. Mimi ni nani? Jamani, kama wasafiri wa kwenda mbinguni hatupaswi kufanya hivyo.
Hatupaswi kufanya hivyo. Siku moja nilikwenda kwenye msiba mahali, kuna mchungaji mmoja rafiki yangu alifiwa, na nikasema, na alikuwa safarini, nikasema wacha niende pale kwenye msiba, na ilikuwa ni siku ya Sabato, mtoto wake alikuwa amejinyonga, nikaenda pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaweka mambo vizuri. Hali ilikuwa mbaya. Mama alikuwa analia, akawa analia, akawa analia. Sasa nikiwa pale, Roho wa Mungu akaniambia kwamba unapaswa ufanye kitu kwa ajili ya hii familia. Nilikuwa nina fedha mfukoni, nikasema sasa jamani, tunakwenda kwenye tafakari fupi ya maandiko, na baada ya tafakari hii tutatoa fedha kwa ajili ya kuiwezesha familia hii. Hello? Tutatoa fedha kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuiwezesha familia hii, ili pamoja na kwamba baba hayupo, mambo yaende vizuri, watu wapate chakula. Bwana, baada ya kale kahubiri kafupi, nikatoa fedha na watu wengine wakatoa fedha, wakatoa fedha, wakatoa fedha, wakatoa fedha. Mama akaacha kulia kabisa. Hello? Mama akaacha nini? Maana alikuwa ameachwa nyumbani, hana pocket money, hana nini, hajui ni wapi atapata chochote. Watu wanakuja nyumbani hapo, hajui watapikiwa nini. Yaani hakuna kitu kinachofanya. Sasa kama tunataka kuwa Wakristo katika familia zetu, tunapaswa tuhakikishe kwamba kila mwanafamilia anajua namna ambavyo mahitaji yanapatikana kwenye familia. Hata yule aliye mdogo sana ajue, hata yule aliye mzee sana ajue, ili ikitokea yeyote akafa ama akaugua, basi ijulikane ni nini alichokuwa anafanya na ni nani atakaye shika huo wajibu wake wakati ambao hayupo. Wakati ambao afanye nini? Wakati ambao hayupo. Kwa hilo ni jukumu la kwanza la familia, upatikanaji wa mahitaji. Kila mwanafamilia afahamu, kama nilivyotangulia kusema. Na tunapowashirikisha watoto tunawaandaa kuwa viongozi. Maana kesho na kesho kutwa watakuwa na familia zao na watawajibika kuzifanya nini? Kuzisimamia. Jukumu jingine la muhimu sana katika familia zetu ni malezi. Mwambie jirani yako malezi. Ellen White katika kitabu cha Christ Object Lesson, vielelezo vya maisha ya ushindi kama kilivyotafsiriwa kwa Kiswahili, anasema kwamba hata watoto, anasema kwamba Mungu ametupatia uwezo wa kupata watoto. Mungu ametupatia uwezo wa kufanya nini? Wa kupata watoto. Hata wewe uliye tasa, Mungu amekupatia uwezo wa kupata nini? Wa kupata watoto. Maana kuna matasa wengi sana. Kuna matasa wengi sana miongoni mwa wanawake tasa ambao waliwahi kupata watoto ni mwanamke mmoja aliyeitwa Sara. Akiwa na miaka 40 hakupata mtoto. Akiwa na miaka 50 hakupata nini? Akiwa na miaka 60 hakupata nini? Akiwa na miaka 70 hakupata? Akiwa na miaka 80 anapata mtoto, ananyonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Mzee kabisa. Mzee kabisa. Kwa hiyo wewe ambaye ni tasa, usidhani kwamba hauna uwezo wa kupata mtoto. Mungu ameweka ndani yako uwezo wa kupata mtoto. Ukishakuwa tu mwanamke, Mungu ameweka ndani yako uwezo wa kupata nini? Uwezo wa kupata mtoto. Sasa Mungu anasema, Ellen White anasema kwamba pamoja na kwamba Mungu ametupatia uwezo wa kupata watoto, hajatulazimisha kuwa na watoto. Kwa hiyo ukiwa na watoto, kuwa mwaminifu kuwalea na kuwaongoza katika yeye aliye nuru. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko matakatifu yanasema mlee mtoto katika njia impasayo. Mlee mtoto katika njia impasayo, katika ile Mithali sura ya 22 mstari wa 6. Na huyo mtoto ukishamlea katika njia impasayo, hata iacha hata atakapokuwa mzee. Hello? Sasa kuna wazazi ukiwauliza, kuna wazazi unakutana nao analalamika, anasema huyu mtoto nimefanya kila kitu. Nimefanya kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu, lakini ameharibika. Ukweli ni kwamba umefanya kila kitu. Haleluya. Umefanya kila kitu ulichokifahamu, lakini kuna kitu ambacho ulipaswa kukifahamu haukukifahamu, na kwa sababu hiyo haukukifanya. Kwa hiyo usilalamike, usiseme kwamba umefanya kila kitu. Sema nilifanya kila kitu nilichokifahamu. Nimefanya kila kitu nilichokifahamu. Sasa kila aliye sehemu ya familia anawajibika katika malezi. Katika baadhi ya familia za .com, wazazi wameuacha mzigo wa kulea watoto kwa mahouse girl. Wengine kwa sababu wanakimbizana na uchumi, wamewaachia wakina bibi na babu kule kijijini kazi ya kulea nani? Lakini Waswahili husema uchungu wa mwana haujuae nani? Hello? Uchungu wa mwana haujuae nani? Kwa hiyo Waswahili wana hekima kuliko wazazi wengi. Ninazungumza na wale wazazi ambao wanachukua watoto wanawapeleka kwa babu ama wanamwachia house girl ama nani. Tena house girl mwenyewe ni yule ambaye wiki iliyopita ndio ametoka kijijini. Ametoka wapi? Haujawahi kukaa naye. Haujui ana uchafu gani kichwani kwake. Haujui, yani hakuna chochote unachokifahamu kumhusu yeye. Katika kitabu cha Counsels on Education, katika kile kitabu cha Counsels on Education cha Ellen White, anasema kwamba mtu ambaye hajampa Yesu maisha yake hapaswi kuwa mzazi, hapaswi kuwa nani? Nani? Hapaswi kuwa mzazi, mlezi wala mwalimu. Hello? Hebu mwambie jirani yako, mwambie jirani yako. Mguse, mtikise kabisa kwanza. Hebu mtikise. Mtikise. Mwambie mtu ambaye hajampa Yesu maisha yake, muulize kwanza, umempa Yesu maisha yako? Sasa mwambie mtu ambaye hajampa Yesu maisha yake hapaswi kuwa mzazi. Hapaswi kuwa mzazi. Mwambie vizuri kabisa. Hapaswi kuwa mlezi. Mwambie hapaswi kuwa mlezi. Alafu mwambie tena hapaswi kuwa mwalimu. Kwa hiyo katika baadhi ya familia watu wazazi wametua mzigo wa malezi, wakawakimbiza vitoto vichanga kabisa, vitoto ambavyo vilipaswa kunyonya vimeshapelekwa shule, wanasema vinakwenda nasari. Mnawaharibu ili baadaye mseme mlifanya kila kitu, lakini wao wakafanya nini? Mtoto akae, Ellen White anasema mtoto akae mikononi mwa mzazi wake mpaka afikishe miaka 7 au 8. Mtoto akae mikononi mwako. Mzazi awe mwalimu pekee wa mtoto wake katika hicho kipindi. Hello? Mzazi awe mwalimu pekee wa mtoto wake mpaka atakapofikisha miaka 7 mpaka 8. Sasa kama serikali imekupendelea ikasema angalau miaka 6 aende shule, basi usubiri afikishe miaka 6. Sio ukapeleka mtoto anasafishwa, anajisaidia, anasafishwa na mtu ambaye sio mzazi wako. Na unajua mtoto akishaanza kujifunza kukaa uchi kwa watu ambao kwa kila mtu, atakuwa uchi kwa kila mtu. Hello? Ukiwa na mtoto wako na ukaruhusu kila mtu hata kama ni hapo nyumbani, mtoto wako umeruhusu anatembea uchi hapo ndani, amezunguka huyo, amerukia kwenye miguu ya baba, yuko uchi, anakwenda kwa mama, huyo mgeni amekuja, unamharibu. Kesho na kesho kutwa unalia. Kwa nini? Kwa sababu haukuandaa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kiongozi hutengenezwa kwa nidhamu. Hakuna kitu kinachomfanya mtu kuwa kiongozi kilicho cha muhimu zaidi ya nidhamu. Kwa hiyo malezi, wote walioko katika familia wanapaswa kuhusishwa katika malezi, lakini kwa mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Wote walioko katika familia wanapaswa kuhusishwa katika malezi, lakini kwa mipaka. Hata kama uko busy kiasi gani, Hakikisha kwamba uko karibu na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya baba haipaswi kuchukuliwa na nani? Na house girl. Kuna wakati anaweza akawa bibi na babu katika hiyo familia, na wao pia kuna kitu ambacho wanaweza wakafanya katika malezi ya watoto wenu. Kuna kitu wanachoweza wakafanya katika malezi ya watoto wenu. Msiwaachie wao kila kitu. Uchungu wa mwana anayeujua ni mzazi. Simama na watoto wako, wasaidie. Mungu amewaweka mikononi mwako ili uwaandae, sio kwa ajili ya maisha haya tu, lakini kwa ajili ya umilele. Malezi. Malezi. Katika ile eneo la malezi tunapaswa pia tuhakikishe kwamba tunakuwa makini na vitu ambavyo tunaweka mbele za watoto wetu. Badala ya kuwawekea TV na katuni na nini, hebu tuwawekee vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri mtoto wako akusumbue, lakini upandikize maarifa ya umilele ndani yake kuliko umweke na TV ili wewe uwe bize na uchafu na takataka na mambo yasiyokuwa na maana ambayo kwa kweli hayatakusaidia kitu. Niwaambie tu kwamba kama kuna kitu ulichonacho ambacho kitaendelea kuwa cha kwako hata kama utakufa, ni mtoto wako. Hello? Ni mtoto wako. Kwa hiyo hili eneo la malezi ni la muhimu sana. Ni la muhimu sana. Nazungumza habari za malezi ya watoto. Nazungumza habari za malezi ya watoto. Na niwaambie tu kwamba ikitokea umekufa, kikao kitakaa haraka kabisa, kimtafute msimamizi wa mirathi, na mali zote ulizokuwa nazo zitahama kutoka kwako kwenda kwa msimamizi wa nani? Wa nini? Wa mirathi. Mahakama ikimaliza michakato yake, hizo mali zitagawanywa kwa watu wengine, zitabadilishwa hata umiliki, hazitakuwa tena za kwako. Ni wale watoto wako tu ndio wataendelea kubaki na majina yale yale kama ulivyoacha. Kwa hiyo tusifanye mchezo na watoto wetu. Tusifanye mchezo na watoto wetu. Tuwalinde, tuwapiganie, tufanye kila kitu kuhakikisha kwamba tunawafanya kuwa watoto wa maana. Tuhakikishe kwamba wanakuwa katika mazingira salama, mazingira ambayo yataleta baraka katika maisha yao. Kama nilivyotangulia kusema, mazingira ya Uswahilini sio mazingira salama sana. Wataalamu wanasema kwamba angalau kiwanja kisipungue mita 20 kwa 20, lakini hata kiwanja cha mita 20 kwa 20 ni cha wavivu. Kiwanja cha mita 20 kwa 20 ni cha wavivu. Wana wa Israeli walipatiwa ardhi. Na ninapozungumza habari za malezi, hakuna kazi ya muhimu ambayo watoto wetu wanapaswa kufanya kama kazi ya kilimo. Wana wa Israeli, uchumi wa taifa la Israeli ulitegemea kwa kiasi kikubwa ardhi waliokuwa nayo. Na kwa sababu hiyo ardhi haikutolewa kwa familia. Yaani ardhi ilikuwa ni mali ya familia miaka nenda miaka rudi. Hata watu walipofanya makosa na wakalazimika kuuza hiyo ardhi, ulipofika mwaka wa Jubilee ambao ni mwaka wa 50, hiyo ardhi ilirejea mikononi mwa familia. Mungu alisema watu watamiliki ardhi ikawe urithi wao. Kwa hiyo wewe unayenisikia, hakikisha kwamba unapata ardhi. Wale wanaokaa mjini, hakikisha kwamba unapata ardhi mahali ambapo watoto wako wanaweza wakaenda wakalima, wakatafakari uumbaji na wakakumbuka kwamba wana Mungu anayewapenda. Katika eneo hili la malezi ni lazima tujue kwamba kila mtu katika familia anapaswa kulelewa. Mke amlee mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Mume amlee mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Watoto walelewe na wazazi wao. Tena baba awe baba kwa watoto wake na mama awe mama kwa watoto wake. Mama asiachwe awe baba na baba asiachwe awe mama. Kila mmoja asimame kwenye nafasi yake, maana ushirikiano kati yao ndio utakaoleta mafanikio katika familia yao.
Hawa kila baba amlee babu, amlee bibi wa hiyo familia. Na maanisha baba yake, amlee baba yake, amlee mama yake. House girl akae hapo nyumbani, alelewe, alelewe. House boy alelewe, alelewe. Na hili utanielewa vizuri ninapokwenda katika hiki kinachofuata. Jambo jingine la muhimu sana katika familia ni kutoshelezana kihisia. Bwana Yesu asifiwe. Na of course huu ndio msingi wa familia. Kutoshelezana nini? Kutoshelezana nini? Kihisia. Mwambie jirani yako kutoshelezana kihisia. Maana Mungu alisema si vyema mtu huyu awe pekee, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo kutoshelezana kihisia ni jambo la muhimu sana. Mimi sitakwenda sana katika baadhi ya mambo katika hili kwa sababu sitaki kuingilia mambo ya Pastor Mngumi. Mambo mengine Pastor Mngumi atayazungumza. Lakini jukumu la kutoshelezana kihisia ni jambo ambalo linapaswa kutazamwa kwa jicho la pekee. Kila mwanafamilia anapaswa kutoshelezwa kihisia. Hello? Hello? Baba amtosheleze mama kihisia na mama amtosheleze baba kinini? Kihisia. Hello? Hapo ndipo amani itakuwa katika familia. Hapo ndipo amani itakuwa katika nini? Katika familia. Baba awatosheleze watoto kihisia kwa sababu ni watoto wake. Asije akaanza kuwafanya hao watoto kuwa wake zake. Hello? Baba akiwa na binti zake waone fahari kwamba yeye ni baba yao. Asije akaingia watoto wanaanza kutafuta uvungu uko wapi waingie. Baba awatosheleze watoto wake kihisia. Mama naye vivyo hivyo awatosheleze watoto wake kihisia. Kumekuwa na visa vingi sana vya uzinzi na uasherati kwa sababu watoto wanakimbia hatari katika familia. Watoto wakiwa nyumbani hawana amani, hawana utulivu. Baba akiondoka ndio wanakuwa na amani. Wakikutana na binti zako, wakikutana na wakina fulani hapo na majirani hapo mtaani, na unajua kwa kawaida wanawake na wanaume ni watu ambao wanakwenda pamoja, si ndio? Wanawake na wanaume ni watu ambao wanakwenda. Sasa wewe baba usipomsikiliza binti yako, usipomsaidia, usipomtia moyo, usipomfanya ajisikie kuwa na amani, kuna vijana hapo mtaani watampa nini? Watakapompa amani hapo mtaani, utalia na kulia na kulia na utawafukuza nyumbani na nini, familia itaharibika na hauwezi ukawa kiongozi imara anayefukuza watoto wake nyumbani. Huwezi ukawa kiongozi imara unayefukuza watoto nyumbani. Mama vivyo hivyo, watoto wa kiume wanaweza wakawa karibu sana na mama. Mara nyingi tafiti zinaonyesha kwamba watoto wa kiume wanakuwa karibu na mama. Mama asipohakikisha kwamba wanakuwa na utulivu, wanakuwa na amani kwa sababu ni watoto wake, atakwenda kutafuta wamama wengine huko mtaani. Wamama wengine wapi? Wamama wengine huko wapi? Na hao wamama wanaweza wakawa na umri mdogo kuliko yeye ama umri mkubwa kuliko yeye, mradi tu wamekuwa wanawake na kadhalika. Babu akiwa hapo nyumbani ajisikie kwamba anathaminiwa. Babu asije, yani wewe nyie msije mkamfanya babu akaanza kulaani. Au bibi ajisikie kwamba anapendwa, anathaminiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, ni bibi. Ni bibi ajisikie kwamba anapendwa na anathaminiwa. Wakati fulani niliona video fulani, mama na baba amekaa na mtoto wao wanakula.
Walikuwa wanakula wali na walikuwa wana sinia limejaa nyama za kuku. Sinia limejaa nyama za kuku. Bibi hata hakuwa hapo. Hivyo ndivyo ambavyo tunawatendea mahouse girl wetu na kadhalika. Tunakaa hapo mezani, tukishakula tumemaliza, tunawaambia waje wafanye nini? Tunakula kwanza sisi ndio wao waje wafanye nini? Waje wale. Haipaswi kuwa hivyo. Wao ni sehemu ya hiyo familia. Wanapaswa kushiriki pamoja na ninyi mnapokula. Ndipo watakapokuwa na amani. Ndipo watakapofanya kazi zao kwa utulivu na kwa amani, na Mungu atatukuzwa. Kwa hiyo katika ile video bibi alikuwa yupo jikoni anakula wali ambao hauna mboga, ambao hauna nini? Ambao hauna mboga, wali mkavu. Watu mke na mume na mtoto wako sebuleni wanakula nyama, sinia limejaa. Sasa kale katoto kakanyanyua mguu wa kuku, mama yake kakanyang'anya akarudisha, kakanyanyua tena, kakamtoroka mama yake, kakakimbia, kakaenda kakamfuata bibi, kakampatia. Bibi alipokea ile nyama akakakumbatia, nikaona machozi yakimdondoka. Halo? Halo? Bibi alijisikia kuwa na furaha na amani na utulivu, na ninadhani pengine alijuta, ni kwa nini hawa watoto wangu wananichukia namna hii, lakini alifurahi kwamba huyu mjukuu amekuwa wa pekee, amenipenda, amenithamini. Sasa ukimchukia house girl kwa sababu ni house girl, ama bibi ama babu ama nani, unamfundisha na mtoto. Si maandiko anasema mlee mtoto katika njia impe? Katika njia im? Tunawalea watoto kwa mawazo, kwa matendo yetu na kwa maneno yetu. Ukimtukana baba mkwe ama ukipiga simu ukasema baba mkwe amefanya nini na nini, hilo jambo linaingia pia katika ubongo wa mtoto wako. Sasa hayo yote hayo yakifanyika vizuri yatawaandaa watoto wetu kuwa viongozi. Na hilo linanipeleka katika hili jambo la mwisho ambalo ninatamani kulizungumza. Pengine hatutakuwa na muda wa kuuliza maswali. Jukumu jingine la muhimu katika familia, tunapozungumza habari za uongozi katika familia, jukumu jingine la muhimu katika familia ni kuandaa viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Tuna shida kubwa sana katika jamii inayotuzunguka kwa sababu watoto wanaishi katika familia kama matundu ya mapanya. Hata mapanya yanawafundishaga watoto wao namna ya kuishi. Halo? Watoto wetu wafundishwe namna ya kuishi. Wafundishwe namna ya kuishi na watu. Wafundishwe namna ya kutafuta mahitaji ya familia. Ndio maana nimesema vikao vifanyike, mhamue. Yaani msije hata kama mnataka, okay, inawezekana ni Sabato. Sabato imefika, mnataka kupika wali. Nataka kupika wali na uwezo uliopo ni kupika wali maharagwe. Uliza watoto jamani, ita kikao cha familia, mkae kama familia. Jamani wanangu, kesho Sabato ni siku ya pekee. Bwana Yesu asifiwe. Kesho Sabato ni siku ya nini? Siku ya pekee. Mnadhani tunaweza tukala nini kama familia? Mtoto mmoja atasema, mama, tula chips mayai. Ehe. Mwingine, mama, kesho tule ugali. Ehe. Mama, tule wali kuku. Sasa wewe kama mzazi tayari umetoa fursa ya wao kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Umetoa fursa ya wao kuzungumza, umewasikiliza, wanajisikia kuwa na amani. Hata utakapowaambia jamani wanangu, uwezo tulionao kwa sasa hivi ni kula wali wa maharagwe, watajua kwamba tayari walishashirikishwa, si ndio jamani? Watakuwa na uzoefu katika kufanya maamuzi. Mambo madogo madogo kama hayo yanaweza yakasaidia kutengeneza viongozi. Inawezekana umekwenda kununua machungwa, umenunua machungwa, umenunua na malimao na machenza, unakwenda nayo kwa mtoto wako, katoto kako kadogo kabisa ka miaka 2, unakaambia mwanangu chagua, chagua, chagua. Kakinyanyua hapo chungwa, kakinyanyua hapo limao, kamenyee limao, kape kale. Bwana Yesu asifiwe.
Halo? Katakula kakiwa kanakaza uso, katashangaa wale wenzao waliochukua nini? Kale huyo aliyechukua chenza anakula anacheka. Kesho na kesho kutwa katajua kwamba kumbe kuna mwenzangu amechukua kitu cha tofauti. Sasa kesho na mimi nitajaribu kuchukua kile. Ukiwa ni mtu wa kumnunulia mtoto wako, wa kumpatia mtoto wako tu kile ambacho wewe unataka achukue, hautamsaidia. Halo? Kuna wazazi na miongoni mwa katika kutengeneza viongozi unapaswa uhakikishe kwamba unawapatia watoto wako nidhamu ya fedha. Nidhamu ya nini? Halo? Halo? Unapaswa kuhakikisha kwamba unampatia mtoto wako nidhamu ya fedha. Na unajua ni heri afuje pesa akiwa hapo nyumbani kwako kuliko akafuje akiwa peke yake. Na katika hilo wakati mwingine unaweza ukampatia mtoto wako 1000. Katoto kako kadogo umekapatia 1000, unakaambia mwanangu nenda kanunue vitu utakavyovipenda. Lakini ukishavinunua vilete, uvilete, nataka tuombe. Nataka tufanye nini? Nataka tuombe. Kanunue vitu, ukishanunua uvilete, tutaomba. Amekwenda amenunua na pipi akalia huko njiani. Unakuja unamuuliza, mwanangu, si nilikuambia ulete? Kwa nini hujaleta? Wakati mwingine nikikupatia fedha ukanunue vitu ulete. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanangu, pipi sio nzuri. Pipi sio nini? Pipi sio nzuri. Siku nyingine umempa tena 1000, nenda kanunue vitu. Ukishanunua utaleta tuombe. Amekwenda amenunua. Unagundua kwamba amekwenda amenunua kuna vitu amekwenda amenunua, na ukipiga mahesabu unagundua kwamba vinatosha 1000. Bwana Yesu asifiwe. Vinatosha 1000. Na amekwenda amekuja navyo, amevileta nyumbani. Ukiviangalia unaona kwamba vyote ni vizuri, ama kuna kibaya. Unamtia moyo katika vile vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na unamrekebisha katika vile vibaya, kwa sababu Waswahili husema samaki mkunje angali mbichi. Halo? Halo? Kesho na kesho kutwa asije akatumia fedha yake aliyoitafuta huko akiwa mbali na wewe kununua bangi ama kununua pipi ama kunywa pombe ama kwenda gesti na kuhonga wanawake na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Viongozi wanatengenezwa katika familia. Tukitaka kutengeneza viongozi imara katika familia zetu, tuwashirikishe watoto wetu katika kufanya maamuzi mbalimbali yanayofanyika kwenye familia. Tukiwaacha katika maamuzi, tukiwaacha katika mipango, tukiwaacha katika mambo mbalimbali ya familia, hawatafaa kwa ajili ya familia zao, hawatafaa kwa ajili ya jamii yao, na hawatafaa kwa ajili ya taifa. Mungu atusaidie ili tukashirikiane naye katika kutengeneza watoto watakaofaa kwa ajili ya umilele.
Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala